Karibu juisi.
Asante. Ni kwa ajili yangu.
Yeah.
Asante.
Nakuona una chat.
Niko mtandaoni, si unajua. Niko na peruzi peruzi.
Au una chat na baby?
Hapana, mimi bado sijapata.
Eh.
Au sijawa naye.
Ulivyokuwa mhandsome hivyo afu useme hujapata.
Mimi ni handsome
Sana.
Inawezekana ukawa handsome lakini ukawa hauko tayari kwa ajili ya mahusiano. Inawezekana ndo mimi pia.
Lakini pia sio mbaya kama hauna.
Yani kweli, kwa sababu hili jambo linahitaji kuwa tayari. Sio jambo la kukurupuka kurupuka tu. Muda ukifika utamuona, utamjua.
Unajua nini Filipo? Wewe uko tofauti sana na kaka yako.
Kwani
Kwani wewe huoni?
inawezekana ikawa sawa kweli niko tofauti na kaka. Kwa sababu ya tofauti ya umri, lakini pia ukizingatia ni kaka yetu, ni kaka yangu, mimi ni kaka yangu wa kwanza. Kwa hiyo hiyo pia inaweza ikawa inachangia.
Lakini wewe mzuri sana. Yeah.
Asante, nilikuwa silijui hilo.
Nikwambie kitu.
Naam.
Mimi nataka kuwa na wewe.
Inawezekana labda sijakuelewa. Kivipi? Kwa sababu mimi najua mimi tunashinda wote hapa, tunakaa wote na niseme tu kwamba muda mwingi tunakuwa tuko pamoja. Labda nikaa sijaelewa.
Yeah, ni kweli lakini Filipo mimi nakupenda. Yeah.
Shemeji, hata mimi nakupenda, ndio maana tuko wote.
Mimi nataka uwe mpenzi wangu.
Shemeji Diana, inawezekana labda sijakuelewa yani. Mimi niwe mpenzi wako?
Ndio. Unajua kila ninavyokuona najihisi kama navutiwa na wewe sana. Yaani siku hizi hata kaka yako simuelewi. Sababu natamani tu niwe na wewe.
Shemeji, unajua kitu ambacho unazungumza ni kitu ambacho ni kigumu sana. Hivi jamii itatuchukuliaje mimi na wewe kwamba watu wakifahamu sisi yani sisi tuna mahusiano ya kimapenzi? Alafu isitoshe wewe ni mke wa kakaangu kabisa ambaye toka nitoke ni damu moja mimi na kaka. Alafu tena mimi tena nimsaliti kakaangu. Diana, mbona unazungumza kitu ambacho ni kigumu kabisa hiki? Mbona unazungumza kitu ambacho hakiwezekani?
Filipo, inawezekana.
Inawezekanaje wewe ni mke wa kaka?
Kwani watu tutawaambia? Inakuwa siri yetu wenyewe.
Hivi wewe unadhani dunia ina siri? Wewe unadhani kuna siri yote hapa chini ya jua? Na hilo mimi siko tayari kwa kweli shemeji. Yaani mimi kabisa ni msaliti kakaangu. Kaka ambaye tumetoka tumbo moja mimi na yeye, baba mmoja.
Lakini si tunafanya siri.
Siri gani unazungumza Diana? Diana, unataka siri gani unaona utaifanya chini ya jua hapo watu wasijue? Mimi siko tayari kwa kweli.
Lakini tutafanya siri bwana, mimi nakupenda. Natamani kuwa na wewe Filipo.
Diana,
Nakuomba.
mimi kwa hilo utanisamehe. Siko tayari kumsaliti kaka yangu kwa sababu ninajua hatari ambayo itakuja kutokea mbele yetu. Yaani mimi kabisa na akili zangu timamu nimsaliti kaka yangu ambaye tumetoka tumbo moja.
Hapana. Kikweli mimi siko tayari.
Lakini
Au kwa sababu ya hii juisi yako ambayo umenipa?
hamna bwana.
Eh? Kwa unataka kunitengeneza kisaikolojia kwa sababu ya juisi ambayo umenipa? Mimi
Lakini silipo.
No. Mimi sitaki. Tena ukinaniliu nitamwambia kaka. Mimi nitamwambia.
Oh la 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 la, oh la, oh oh oh. Kadogo dogo kana sura ya kitoto, kakini tazama babu Juma changamoto, nimeokota do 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 do, sitaki zogo ko ko ko, kamenikonga roho, yani ile mbaya na faidi mapenzi matamtam, kukala kala siishiwi hamu, kipala pala utelezo utamu, hadila acha wazeme umeniroga sa, ila niko mahaba penzi lako mlo kamili na kula na shiba baba, nimezama hubani penzi limenikolea kweli kupendwa raha jamani, raha kupendwa raha. Oh, nimezama penzi ni kwake nipo twabani. Oh, kupendwa raha jamani, raha kupendwa raha.
Ra, ni kazuri kana 18 ilo kikaona kama kako under 16. The Batman nimenasa kwenye 18 inadi heli ya kwake nimekuwa feliazi. Kamenika moyoni kamenija nakapenda penda yepete mimi chanda ni kadogodogo kana pretty face kana nifanya niwe moko moko and I'll never let her go. Tafunga magoli mengi kama Ronaldo nafaidi mapenzi matamtam kukala kala siishiwi hamu kipala pala utelezo utamu adira
Nimezama hubani penzi limenikolea kweli kupendwa raha jamani, raha kupendwa raha. Oh, nimezama penzi ni kwake nipo twabani. Oh, kupendwa raha jamani, raha kupendwa raha.
Krista Baba Pandis. Oh, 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 kupendwa raha
Don Melody Kasesa from Migo Migo alongside
Makauro.
Tarara. Ehe, vipi kaka?
Shikamoo kaka.
Marahaba, habari za hapa?
Nzuri kaka.
Vipi, mbona unatoka jasho?
Nimetoka nje kupunga upepo kwa sababu ndani kuna joto joto hivi.
Umeme umekatika?
Nahisi luku imeisha.
Oh. Ni muda mrefu tulikuwa tukihangaika kutafutia kazi.
Ni kweli kaka.
Nimebahatika kupata kazi bandarini, lakini ni kazi ya kushusha mizigo. Kwa hiyo utaenda kufanya hiyo kazi, usharobaro upunguze ili uweze kufanya kazi au
Sawa kaka. Kwa hiyo tunaanza kesho.
kesho. Kesho asubuhi tunaondoka pamoja, unaenda kuanza mzigo pale. Upunguze usharobaro mdogo wangu. Sawa?
Aya kaka.
Mzuba Beats. Kwenye mapenzi kuchoka na kawaida sana, ila mwenzangu umenichoka angali mapema sana. Mwenzako sijui, sielewi, sielewi nilipokukosea, sijui, sielewi. Licha ya upendo wa dhati wote umejitia upofu hauoni. Maskini moyo wangu umekubali maumivu, wewe Nafsi yenye utamilivu leo nimeikosa.
Safi. Naenda huku.
Wa.
Nenda.
Huku ni wapi? Mbona unaongea hueleweki? Turudi nyumbani, mimi nimerudi kazini mapema, nimekumisi mke wangu. Turudi nyumbani.
Mimi naenda mara moja huku narudi sasa hivi.
Huku unaenda kufanya nini? Mimi nakwambia turudi nyumbani, wewe unasema naenda huku. Huko unakoenda hakujui, wewe hukujui.
Naenda dukani kununua vitu vya kupika.
Sasa mbona unajikanyaga kanyaga?
Naenda kununua vitu.
Uwahi kurudi basi.
Sawa.
Diana, mimi nimekuita bwana tuzungumze mambo ambayo mimi naona kwangu amekuwa changamoto. Mimi nimeona sasa siwezi.
Uwezi nini?
Kitu gani kigeni hapa ambacho mimi nataka kuzungumza labda ukielewa? Diana, mimi nimeshindwa. Mpaka nazungumza siwezi, kwamba siwezi kuendelea kushare mapenzi na kaka yangu. Hili swali limekuwa gumu kabisa kwangu.
Filipo unaongea nini lakini?
Unataka nini kuongea nini kuhusu nini?
Sikiza nikwambie. Yaani wewe huwezi kitu gani? Mbona siku zote tumeweza? Mbona siku zote unaweza?
Mbona nawezaga? Sasa nimeona sasa imefika wakati mimi sio muda tena wa kuanza kule kushare mapenzi na kakaangu. Hili ni swali kwanza kwangu, huoni kama ni hatari?
Kwani mwanzo hukujua?
Mimi nahisi tu ibilisi alinipitia, ndio maana nikajikuta tu nimeingia kwenye mtego ambao mimi sikustahili. Na ndio maana nimesema sasa nimekaa nimefikiria kwa kina, nikaona hili swala mimi siwezi. Mimi Diana siwezi.
Filipo nisikilize. Filipo, yani mimi mwenyewe kuishi bila wewe sitaweza. Yaani ni bora hata niachane na huyo kaka yako. Ni bora niachane na huyo kaka yako, mwenyewe simtaki.
Hivi Diana una akili kweli wewe? Eh? Kichwa chako kinafanya kazi kabisa wewe. Yaani mume wako aliyekuoa kwa ndoa kanisani, mlie hapa kabisa kwamba hamtoachana kwenye shida na raha, kwenye kila kitu. Leo nasema haumtaki. Eh? Unasema huwezi kuishi na kaka yangu. Mimi siwezi.
Filipo, mimi kama hutaki kuishi na mimi basi na mimi kakako simtaki. Kwanza unajua kama mimi kakako simtaki Filipo. Wewe unataka kuniacha saizi kwa sababu ya kaka yako. Na wakati unajua mimi kakako simtaki. Mimi siwezi bwana kukaa bila wewe. Yaani mimi siwezi kabisa. Yaani hilo naomba tu ujue kwamba mimi bila wewe siwezi. Yaani nipo tayari kabisa niachane na huyo kaka yako.
Diana. Hivi unatema karanga kwa Nikwambie kitu. Mimi siwezi, narudia tena, siwezi na sitaki, kwa sababu ninaona hatari ambayo inakuja mbele yetu. Mimi nimeishia hapo, sitaki tena. Yaani sitaki.
Filipo, sikiza ni Filipo. Mimi siwezi. Mimi mwenyewe bila wewe siwezi. Yaani siwezi kabisa, siwezi. Sasa twende.
Jana mimi sitaki bwana Diana. Nini bwana, mimi sitaki.
Twende bwana
Diana unalazimisha, mimi sitaki bwana. Wewe unataka kuniharibia mimi, si ndio?
mimi siwezi bwana kuvumilia tena.
Wewe kuvumilia. Haiwezekani. Wewe mimi kaka anatafutia kazi sasa hivi. Alafu tena aje kukuta mambo kama haya. Mimi sitaki.
Sasa mimi nafanyaje bwana, si twende bwana.
Diana mbona unalazimisha mimi sitaki bwana wewe. Bwana hivyo mimi sitaki.
Mimi siwezi sasa kuvumilia tena jamani, twende tu.
Diana. Hivi wewe una akili sawa sawa wewe? Eh? Wewe unataka mimi kaka nichukuliaje? Eh? Wewe unataka mimi kaka mimi nahangaika kupata kazi sasa hivi. Mimi nimekuwa ni mtu ambaye mzigo hapa nyumbani, mimi kula kulala tu. Wewe leo hii kaka nisikie mimi natoka na wewe nakuwaje?
Utaki sio? Utaki eh?
Mimi sitaki Diana.
Basi sawa, kama hutaki nakuja kumwambia kila kitu kaka yako. Nakuja kumwambia kila kitu.
Sasa hapo Diana, sasa hapo ndo unazingua sasa.
Kama hutaki sema, kama unataka twende. Yaani chagua, tunaenda au hutaki. Mimi nije niongee hapa kila kitu.
Sasa Diana wewe sasa hapo unataka kuniambia.
Twende, twende.
Diana, lakini mimi nakupa tu mara mwisho, mimi mara mwisho tu, mimi mara mwisho. Mimi sitaki tena mara moja.
Hiyo mara ya mwisho tena.
Mimi sitaki, mimi mara moja. Mimi ndo ya mwisho, mimi sitaki tena Diana. Mimi sitaki.
Vipi mke wangu? Niambie.
Safi.
Tayari nini?
Yeah, tayari nishapika.
Okay. Hivi mbona unaonekana huko sawa? Una tatizo gani?
Lakini kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Niambie mke wangu, kitu gani?
Mume wangu, kuna kitu nimekifikiria sana, alafu nimeona bora tu nije nikwambie.
Sawa. Sema mke wangu.
Natambua kama ndoa yetu ni ya kanisani, lakini pia najua umuhimu wako kwangu mume wangu. Najua pia kama nitakuwa nimekukosea, lakini nimefikiria sana, nimeona bora tu iwe hivi, kwa sababu ni bora hivi kuliko
Ujue yote uliyoongea sijakuelewa hata moja. Ndoa yetu, familia, sijui nini nini ongea. Mimi ndio mumeo. Familia haijakuoa, familia aliyekuoa ni mimi. Unapaswa kuniambia jambo lolote lile ambalo unaona moyoni mwako linastahili kuniambia. Lakini unapoongelea sijui familia, sijui ndugu, sijui marafiki, mimi nashindwa kukuelewa.
kwa namna moja ama nyingine naweza kuwa nimewakosea wazazi wa kwako, hata wa kwangu pia, lakini marafiki na watu wetu wa karibu. Lakini kwangu naona bora iwe hivi tu, kwa sababu ni ngumu mume wangu, najua maybe inaweza ikakuumiza, lakini hakuna namna. Nimefikiria sana, nimeona ni afadhali tu mimi na wewe kila mtu aanze tu maisha yake.
Nini? Hivi uko sawa? Uko sawa sawa kabisa?
Lakini
Lakini nini mke wangu, kumbuka wewe, mimi na wewe tumefunga ndoa hata miaka miwili haijaisha. Leo hii unaniambia kila mmoja aanze maisha yake. Hayo mawazo kwa nini usiyafanye huko mwanzo? Leo ndio uje uniambie maneno ya ajabu. Wewe uko sawa kabisa?
najua mume wangu ni ngumu, lakini inabidi tu iwe hivi. Yaani inabidi tu iwe hivi mume wangu, inabidi tuachane.
Yaani kirahisi rahisi tu. Gharama zangu nilizopoteza. Nimepoteza gharama kibao. Leo hii unakuja kuniambia eti tuachane, ndio unafikiria leo kuachana. Kwa nini usifikirie kutoka huko mwanzo? Hivyo wewe una akili kweli? Sitaki kusikia huo ujinga wako.
Lakini mimi nimeona bora,
Lakini nini? Nimeshakwambia sitaki kukusikia huo ujinga wako.
lakini nimekwambia ukweli.
Kama umeniambia ukweli, nirudishie gharama zangu zote nilizozitumia, halafu ondoka zako.
Ila kumbuka, hata ukiondoka popote utakapoenda utakwenda kuzini tu. Hakuna ndoa mara mbili ya Kikristo.
Lakini mimi mume wangu sikupendi, mimi sikupendi wewe kabisa. Ndio maana nimeona bora tuachane.
Hivi wewe uko sawa kweli? Kwani mimi nilikufunga minyororo kwenu na kukufunga na kukuleta hapa nyumbani kwangu? Au tulikaa tukazungumza mimi na wewe ndio tukaoana?
Hata kama.
Hata kama sasa wewe ujinga wako mimi sitaki kusikia. Na sina maamuzi juu ya hilo. Kama unataka nenda pale kanisani, kusanya wale watu wote afu waambie ujinga, uone kama kuna atakaye kuelewa.
Lakini sasa mimi nimeshakwambia ukweli. Mimi wewe sikupendi. Na mimi sitaki kuendelea kuishi.
Hivi wewe bado unaongea, yani bado unaongea tu. Bado unaongea tu.
Mimi sitaki kuishi na wewe.
Nimeshakwambia na mimi sikuelewi.
Mimi nampenda Filipo.
Nini? Yaani mdogo wangu ndio umeona ni mwanaume?
Ndio nimekwambia ukweli.
Mdogo wangu ndio umeona ni mwanaume?
Mimi nampenda Filipo, wewe sikupendi. Ndio maana nimeona bora tuachane.
Aha, sasa ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, huo unaoongea ni ujinga. Kama ulikaa na huyo Filipo mdogo wangu mimi, mkayapanga hayo, we huna akili na Filipo hana akili pia.
Mimi sitaki.
Hata uthamini utu wako. Hivi wewe una akili kabisa? Sitaki kusikia huo ujinga wako.
Mimi sitaki kuwa na wewe tena. Mimi nimesema sitaki tu.
Nenda madhabahuni mbele ya kanisa ukaongee huo ujinga wako.
Hehe, haijarekodi.
Nisikilize.
Kaka bwana, mimi nimeona nizungumze ukweli ambao unanisumbua sana moyoni mwangu. Nimeamua tu nikwambie ukweli kwa maana naona kwamba hii sina niko nayo moyoni alafu inanitesa.
Nini tatizo?
Na kwa namna ambavyo mimi nimekufanyia kaka, sistahili hata kuendelea kukaa na wewe hivi.
Unamaanisha nini? Mbona bado sijakuelewa?
Bro,
Sema, sema, kuwa mwazi.
unajua kaka, kwa kipindi kirefu mimi nilikuwa nashiriki mapenzi na shemeji
Nini?
muda mrefu
Na wewe ukaona ni sawa. Wewe kwenye akili yako unaona ni sawa kabisa.
lakini wakati mapenzi yanatufanya tusione makosa ambayo tunayafanya. Kwa namna ilivyokuwa haikuwa rahisi kwanza kuliepuka hili.
Kwa shemeji yako, lakini wasichana wengine wote mtaani hujaona, umeona shemeji yako ndio anafaa.
Moyo wangu umeshindwa kuvumilia, umeshindwa kulikataa hili kwa sababu hata mimi sikuweza, nilikuwa ninawaza kama wewe. Hivyo unavyowaza ndivyo nilikuwa nawaza. Nikasema ni mke wa kaka, lakini mapenzi yamenifanya nampenda shemeji, na kama inawezekana. Kaka, hebu niachie, niachie, moyo wangu unampenda kutoka moyoni.
Ila unajua mimi yule nimeoa kwa ndoa. Na mimi sikuelewi.
Naomba niachie Diana. Mimi napenda Diana kutoka moyoni. Inawezekana mimi nitakuwa ni wa kwanza duniani kushangaza ulimwengu. Nakwambia kutoka moyoni mimi napenda Diana. Inawezekana niachie Diana. Kaka, niachie Diana.
Ndivyo mlivyopanga hivi.
Moyo wangu nampenda Diana kaka.
Wa kwako ndio unampenda, wa kwangu haumpendi?
Sijui. Nazungumza moyo wangu kaka.
Mume wangu, mimi naomba niseme tu ukweli kwamba mimi nilichokuwa nakitaka ni kupata mtoto tu kutoka kwenye familia yenu, na hapa ninavyoongea nina mimba ya Filipo,
Unaona? Kaka, unaona? Eh?
Nisikilizeni, nisikilize,
Kaka, unaona? Kaka, niachie.
hebu nisikilizeni kwanza.
lakini mume wangu sijamaliza.
Endelea.
Lakini mume wangu, mimi sitaki kuachana na wewe. Nilichokuwa nakitaka kutoka kwenu tayari nimeshakipata. Kwa hiyo sitaki tena kubaki na Filipo. Natamani tu niendelee kuishi na wewe mume wangu.
Diana, kumbe ulikuwa unataka kunivuruga tu eh? Eh? Ulikuwa unataka kuniharibia tu mimi CV yangu na familia yetu eh? Unataka kunigombanisha mimi na kaka eh?
Filipo, hebu nisikilize mdogo wangu.
Ah.
Nisikilizeni, hebu nisikilizeni kwanza. Hili swala sio dogo, ni swala kubwa, ni swala la aibu. Mimi nitaficha wapi uso wangu? Lakini napenda kusema ukweli, na mimi niwaeleze ukweli ulio ndani ya moyo wangu. Ni wa muda mrefu sana mdogo wangu, hata wewe sijawahi kukuambia, hata baba hajui. Leo ndio nimeusema. Katika maisha yangu ya utafutaji niliwahi kupata accident ya ajali. Nilipopelekwa hospitali kwa madaktari, madaktari waliponichunguza waligundua sitakuwa na uwezo wa kuzalisha tena. Hivyo swala hili libaki kuwa siri yetu. Tayari mke wangu ana ujauzito na atakuwa ni mtoto wetu, lakini iwe siri ya sisi wenyewe tu. Mtu atakaye kuja kuvujisha siri hii, nitafanya kitu cha ajabu hata dunia inishangae. Filipo, ibaki kuwa siri yako, na wewe mke wangu ibaki kuwa siri yetu.
Sawa mume wangu.
Kaka, umezungumza kitu kigumu sana.
Hivyo ndivyo ilivyowahi kunitokea katika utafutaji wa pesa. Amini hivyo Filipo, huyu mtoto ni wa kwetu wote. Mimi ni mtoto wangu na wewe atabaki kuwa mtoto wako vile vile. Mmenielewa sijui?
Kaka, mimi sistahili kuendelea kubaki kukaa hapa kwa sababu ninahisi naweza nikawa mbaya zaidi. Mimi naomba niondoke, sitaweza kuvumilia hili. Mimi naomba niwaache.
Lakini mdogo wangu sijakufukuza nyumbani.